Mungu akushughulike. Baba, ninakushukuru. Ninakushukuru hata kwa ajili ya wagonjwa wa korona, ukawaguze mahali walipo. Kuna watu wako kwenye ICU asubuhi ya leo. Kuna kina mama wameenda hata kujifungua. Kuna wale ambao wamebeba ujauzito. Kuna wale watoto ambao ni wagonjwa. Kuna wale watu ambao hadi hawawezi kuongea sasa. Bwana, tunakuhitaji waguze. Hata wale ambao wamepata ajali, Bwana waguze asubuhi ya leo. Wale ambao wamepata ajali za kiroho na hata za kimwili, Bwana waguze afya zao zote. Wale ambao wameomba wakaomba wakaomba, Bwana wakachoka, hawaoni kana kwamba unawasikia. Asubuhi ya leo inuka kwa ghadhabu yako Bwana, ukapigane na wanaopigana nao. Kila mbingu inayofunga majibu ya watu na kushikilia, asubuhi ya leo Bwana ukafungua. Pasua anga Mfalme, ushuke ujionyeshe. Hata kama itabidi jua lisimame ili utukufu kurudie Bwana, jitukuze katika maisha ya watu asubuhi ya leo. Wanaohitaji kazi wapatie Bwana. Siku hii ya leo tarehe 5 Septemba iwe siku ambayo mtu ataishi kukumbuka katika maisha yake kwa yale makuu uliyotenda maishani mwake, kwa yale makuu uliyotenda katika jamii yake. Asante Mungu, pokea utukufu na heshima. Tunapoimba wimbo huu, ukiwa na mtu ambaye unahisi kwamba ni mgonjwa mahali fulani, ninahisi katika moyo wangu ukauguze mahali ambapo panakuuma, na uimbe wimbo huu ukiwa umenyenyekea na tayari mbele ya Mungu, maana atakuguza na atakuponya. Utaishi kukumbuka siku hii ya leo. Ukiwa na mtu mgonjwa mahali fulani, popote pale, ukaambie Mungu akamguze, kwa sababu atakupigania wewe. Asante Yesu. Tunakuabudu, tunakuabudu.
Katika jina la Yesu Kristo. Na tunasema ni asante. Asante Yesu. Just tell God thank you. Just thank the Lord. Mshukuru tu Mungu kwa sababu mtu akipigwa kwa ajili yako si rahisi. Ni upendo mkuu sana ambao mtu anasema wacha basi nipige mimi kwa ajili yake. Kile chako ungepata wewe, Mungu amekuondolea. Hebu tupige ile picha ambapo ni wewe kila wakati unakosea ungekuwa unawekwa msalabani, ungelikuwa na misumari mingapi wewe? Ungekuwa umedungwa mikuki mingapi? Just thank the Lord. Siku ya leo sasa tumshukuru Mungu kwa kitu kingine. Usimshukuru kwa pesa, kwa kazi, kwa uhai, kwa nini? Mwambie tu asante kwa kazi ya msalaba. Because by the work of the cross, all is well. It doesn't matter. Today is not visible, but in the spiritual world, it is confirmed that all is well. Thank you, Jesus. For the meditate upon the cross, and I declare that all is well. Father, enough words to say thank you. If it were not for your stripes, tungekaaje leo? Baba, tunakushukuru kwa kazi ya msalaba. Sikujua kwamba kubarikiwa ni kukujua wewe zaidi na zaidi. Nimesema ni asante. Asante kwa damu yako. Asante kwa kifo chako. Asante kwa ukombozi wako. Asante kwa sababu nimekujua wewe peke yako. Ni neema ya ajabu sana. Ni neema ya ajabu kumjua Yesu. Nimejipata ndani ya upendo wako, nimekuwa kwako kama pumziko. Neema yako yanitosha, nikiwa nawe sema nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu neema yako yanitosha, nikiwa nawe. Sikiza kidogo nikwambie, si watu wote wamepata neema ya kumjua Mungu. Unapoimba wimbo huu tafakari, utajua uzito ambao unapatikana katika wimbo huu. Kuna watu wamepata vitu vyote lakini wamekosa Kristo. Ukitazama maisha yao leo hii unadondokwa na machozi. Yaani wewe ambaye umemjua Yesu Kristo, na si kwamba uliamua wewe mwenyewe, ni yeye aliye neema ya ajabu sana. Kwa hivyo yale yote anayoyatenda ni kwa ajili ya wema wako. Huenda ikawa leo unaona kana kwamba ni mzigo, lakini ni kwa ajili ya wema wako. Utakapogundua baadaye utakuwa na Mtu amejipata katika upendo wa wanawake ataachwa akilia, lakini ukijipata katika upendo wa Kristo unabaki ukiwa na faraja, unabaki ukiwa na amani, unajiona bora kuliko wale wengine. Asante Yesu, nakushukuru kwa upendo wako, nakushukuru kwa neema yako asubuhi ya leo, nakushukuru kwa ajili ya uzima. In the mighty name of Jesus Christ. Let's clap for Jesus. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi ya ajabu. Amen. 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 Tunashukuru Mungu asubuhi ya leo tunapoanza sifa. Na vyombo vimeleta tashwishi kidogo, lakini tutahudumu. Mungu alitupa sauti, na wakati mwingine pia tunaweza tukamsifu Mungu hata wakati mwingine bila hivi, na sifa ikapamba sana. So msiweke akili zenu sana pale, ukiona havienendi tunaweza zima tukampigia Mungu makofi, ndio sababu tuna mikono na tukamsifu na akasifika, si ndio? Amen. Let's clap for Jesus. Shangwe na vigelegele kwa ajili ya Yesu.
Endelea. Tukiwa katika nyumba, leta kinyume cha sadaka because God loves a cheerful giver. Tunataka kudansi tukileta sadaka yetu. Bora uchunge usidansi ukagonga mwingine, lakini mchezee Mungu kana kwamba utamchezea. I want to see people who know how to dance. Muziki huu. Kama hauna sadaka ya pesa ama kitu kingine, basi mpatie Mungu sadaka ya pesa. Pia itakubalika. Ninapomkabidhi mchungaji nafasi hii aombee sadaka, kisha tutamkaribisha kwa wimbo wa kuabudu Mungu mmoja.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we are in your presence at this hour, Jehovah Lord. Thank you for your people who have assembled here to listen to your word. Thank you for the praises that, Lord, you have given unto you, O Lord. Thank you, my Father, even for the offering that, Lord, your people have given, O Lord. Thank you for the tithes that, Lord, have come even on this altar, Jehovah Father. Thank you for every tithe that has given, O Lord, this day in your house, Almighty Father. I speak even grace and multiplication upon each and everything that, Lord, they have given, O Lord. I know, my Father, they are giving out of love they have for you, O Lord. And I declare that, Jehovah, you shall be able to make straight every path, O God. You shall be able to cause a provision that will be an everlasting in their families, O Lord. You will be able to fight every cankerworm and every locust that may arise against, O my Father, even their produce, O God. I thank you, my Father, because you are God who is full of grace. Be lifted and be exalted. In Jesus' name, I believe and pray. Amen, amen, amen. Hallelujah. Praise and worship. Makofi mazuri. Thank you. God bless you so much.
Kabla sijamleta mnenaji wa siku hii ya leo, nahisi niweze kusoma andiko moja katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ni maandiko ambayo nimeisoma mahali hapa na nataka nirudie tena, kama bado umesimama kwa miguu yako. The book of Deuteronomy chapter number 1. I want to bring verse 11. The Bible says, the book of Deuteronomy chapter 1 and verse 11. May the Lord, the God of your father, make you 1,000 times as many as you are, and bless you as he has promised you. I'll repeat again. May the Lord, the God of your father, make you 1,000 times as many as you are, and bless you as he has promised you.
Amen.
I want to speak and make this declaration that the Lord, God of your father, may he make you not one times, not 50 times, but may he make you 1,000 times as many as you are, and bless you as he has promised you.
Amen.
May God expand you.
Amen.
May he make you 1,000 times as many.
Amen.
In other words, out of you, may the Lord create an army.
Amen.
And may the Lord bless you.
Amen.
Anyone that comes in this church to offer sacrifices on this altar, may the Lord bless you.
Amen.
May God expand you.
Amen.
May God protect the work that you do.
Amen.
May your family be secure.
Amen.
May sickness not be your portion in Jesus' name.
Amen.
Every tither in this house, may God continually bless you.
Amen.
May you never lack.
Amen.
May God continue to expand you.
Amen.
Let your children be a blessing to you.
Amen.
May people come to bless you every day.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Just lift up your hands. I just feel to pray for you. You have come in this place, or you are watching us from wherever you are watching, and you have a burden in your heart. Father, in the mighty name of Jesus, may you relieve every burden and every pain that is upon the shoulders of your people. May you remove every yoke that is oppressing your people in the mighty name of Jesus Christ. May the virtues of healing flow upon your people in the name of Jesus Christ. Father God of grace, I decree and declare that your people are redeemed today in the mighty name of Jesus Christ. Every misfortunes, every cause of calamities, may it be destroyed in the mighty name of Jesus. Father, I want to thank you for your word. As your servant comes to minister to us this day, Lord, I pray, let this word bring forth healing, deliverance, success, breakthrough in the lives of your people. May you use him as a vessel, O God, as he ministers to us. We receive it in the mighty name of Jesus Christ. And the church said, Let's put our hands together as I bring to you the servant of God, our brother Ben.
Amen.
He has been away for some time.
Come as you minister to us in Jesus' name. Hallelujah. Tupigie makofi anapokuja. Can I get that sanitizer so that you can be able to sanitize before? Karibu sana.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to thank God so much
Nataka kumshukuru Mungu sana
because of this opportunity.
kwa sababu ya fursa hii.
Sometimes we have all the time to come to church on Sunday,
Wakati mwingine tunao kila nafasi ya kuja kanisani Jumapili,
to a level that we think that it is our right to have time to come to church every Sunday.
kwa kiwango ambacho tunachukulia kwamba ni haki yetu kuwa kanisani kila Jumapili.
It isn't, friends. There are moments, there are times that comes
Kuna wakati ambao huwadia
that coming to church on Sunday becomes a prayer item.
ya kwamba kuja kanisani Jumapili ikawa ni jambo la kuombea.
Friends, however strong you may be, maybe physically or rather spiritually,
Haijalishi wewe ni wa nguvu kiwango gani, kiroho ama kimwili.
reaches a time you make some prayers like,
Inafika wakati unafanya maombi kama
God, if this mountain has been brought by your will, then give me the strength to overcome it.
Mungu, kama mlima huu umeletwa kwa mapenzi yako, tafadhali nipatie uweza wa kuushinda.
But if it is the will of the devil, then let it be removed.
Lakini kama ni kwa mapenzi ya shetani, wacha uondolewe.
So I want to thank each and everyone for your prayers.
Nataka kuwashukuru kila mmoja wenu kwa maombi yenu.
And I'm here because somebody prayed somewhere.
Na niko hapa kwa sababu mtu mahali fulani aliomba.
So today I want to teach us about the staying power.
Leo hii nataka tujifunze juu ya nguvu zinazodumu.
The staying power.
Nguvu ama uweza unaodumu.
So let's go to the book of Galatians. We are going to read several books.
Twende katika kitabu cha Wagalatia. Leo tutasoma vitabu vingi.
The book of Galatians chapter 6 verse 9.
Wagalatia 6 mstari wa 9.
My Bible says this:
Biblia yangu inasema hivi:
and let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not.
tena tusichoke katika kutenda mema, maana atavuna. Tena tusichoke katika kutenda wema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho.
If you go to the book of 2 Thessalonians chapter 3 verse 13, it speaks the same, same words.
Unapoenda kwa Wathesalonike wa pili 1:13 inasema maneno yale yale.
3:13.
3:13
It speaks the same words.
inanena maneno yale yale,
That let us not be weary in doing good things,
ya kwamba na tusichoke moyo kutenda mambo mazuri,
for in due season we shall reap if we faint not.
kwamba kwa majira tutavuna ikiwa hatutazimia mioyo.
Then we also rush the book of Hebrews chapter 12 verse 3.
Twende pia kwa Waebrania 9:3
It says this: for consider him that endured such contradiction of sinners against himself, lest you be weary and faint in your minds.
inasema hivi.
That is the book of Hebrews chapter 12 verse 3.
Ibrania 3:12-3 inasema vile alivyosema.
Friends, allow me to begin by saying,
Nataka kuanza kwa kusema hivi.
what we hope for shapes what we live for.
Yale ambayo tunatarajia yanaelekeza jinsi tunavyoishi.
Because my life will have no meaning if I don't hope for anything in life.
Maisha yangu hayatakuwa na maana kama sina tumaini la kitu chochote maishani.
If I'm not expecting something in life, then life doesn't have any meaning. I don't know what about you, but that is mine.
Kama sitarajii kitu chochote maishani, basi maisha yangu hayatakuwa na maana. Sijui wewe unatarajia nini?
So whatever I'm hoping for will shape my life.
Kile ambacho natarajia kitaelekeza maisha yangu.
Then as I was reading the book of Galatians
Nilipokuwa nikisoma kitabu cha Wagalatia
and the book of Hebrews,
na kitabu cha Waebrania,
these books I was reading them when I was in my wilderness.
wakati vitabu hivi nilikuwa nikivisoma wakati ambapo nilikuwa nyikani mwangu,
And then I went back to the origin
na nikaenda pale nyuma hadi kwenye chanzo
to look at why were the writers of these books writing the words that they were writing.
nipate kujua kwa nini waandishi wa vitabu hivi walikuwa wakiandika haya maandiko.
I went to the book of Galatians
Naenda kwa kitabu cha Wagalatia,
and I started doing my research. What was this man addressing in the book of Galatians?
nikaanza kufanya uchunguzi wangu kutaka kujua, je, huyu mwandishi alikuwa akizungumzia nini kwa Wagalatia?
What is the theme of the book of Galatians? Because the theme will give me the problem that the writer was addressing.
Mada ya kitabu cha Wagalatia ni nini? Manake mada hii itanipatia shida ambayo mwandishi alikuwa akishughulikia.
And I looked at the theme of the book of Galatians,
Nikaangalia mada ya kitabu cha Wagalatia.
and Paul was saying this.
Paulo alikuwa akisema haya.
You know, you remember the Galatians are the ones that Paul was asking, you guys, you started so well in the spirit. Who bewitched you that you are finishing in the flesh?
Mkikumbuka Wagalatia ndio watu ambao Paulo alikuwa akiwauliza shida yenu ni nini? Mlianza kwa roho na mnamalizikia kwa mwili.
I realized that Paul was speaking to them
Nikagundua kwamba Paulo alikuwa akinena nao
that we are only justified through faith.
ya kwamba tunawekwa muhuri tu kupitia kwa imani.
We are only justified.
Tunakubalika na kuwekwa muhuri.
Being justified means to be made righteous
Hii inamaanisha kufanywa mwenye haki mbele ya Mungu
before God only
ikiwa tu utakuwa na imani.
through faith. Now I also come to realize and look at the various perceptions of faith.
Na kuja kutambua na kuangalia mitizamo mbalimbali ya imani.
Then I realized this.
Na najifunza hili.
I summarized it like this.
Kwa ufupi nikasema ni hivi,
That faith is just being sure that what God spoke will come into fulfillment.
ya kwamba imani ni kuwa na hakikisho kwamba Mungu aliyosema yatakuja kutimia.
Now here I look at myself like Peter.
Hapa najiangalia kama Petero
When he said, Lord Jesus, if it is you, then command me to come where you are.
aliposema kwamba Bwana Yesu, kama ni wewe basi niamuru nije ulipo.
And then Jesus said, come.
Na Yesu akasema njoo.
And then Peter, not looking at the prevailing circumstances,
Na Petero bila kuangalia mazingira yalivyokuwa yakisema,
he courageously stepped on the water,
kwa ujasiri akakanyaga juu ya maji
and he walked on the water while other disciples were enjoying their comfort zone in the boat.
na akatembea juu ya maji wakati ambapo wale wanafunzi wengine walikuwa wakifurahia usalama wao katika dau.
So that act of just being sure that now Jesus has called me, if I step on the water, I'll not sink. That is what we call faith.
Hicho kitendo cha kuwa na hakikisho kwamba Yesu ameniita na nikitembea juu ya maji sitazama, hiyo ndio tunayoita imani.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are only justified before our God because we believe and trust and we are sure that what he spoke will come into fulfillment.
Tunawekwa muhuri mbele ya Mungu kwa sababu tunaamini ya kwamba yale aliyonena yatakuja timia.
Even if I suffer for the time being,
Hata kama napitia magumu wakati huu,
even if every circumstance is speaking against me,
hata kama kila hali inanena kinyume nami,
but one thing that I'm sure about is that what God spoke will come into fulfillment.
lakini kile ambacho natambua ni ya kwamba kile alichonena Mungu kitakuja timia.
That's why, as a child of God, it's normally very important that you understand what is it that God speaks about your life.
Ndiposa kama mwana wa Mungu ni muhimu ujue ni nini ambacho Mungu amenena juu ya maisha yako.
So that is what I hold on.
Hicho ndicho ninachoshikilia.
That is where I've anchored my hope.
Hapo ndipo Kushoto kwangu ama kulia kwangu anayosema, ninachojua kwamba yale Yesu aliyosema juu ya maisha yangu yatakuja timia.
Amen.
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 Then we go to the book of Hebrews.
Nenda katika kitabu cha Waebrania.
The theme of the book of Hebrews
Mada ya kitabu cha Waebrania
is the supremacy of Jesus Christ.
ni ukuu wa Yesu Kristo.
That means
Inamaanisha kwamba haijalishi chochote kinachofanyika,
that no matter what happens, Jesus is still supreme and he is above everything.
Yesu bado ni mkuu na yuko juu ya kila kitu.
Everything includes
Kila kitu kinahusisha
the hard time that I'm going through.
wakati mgumu ninaopitia,
Jesus is still supreme.
Yesu bado ni mkuu.
And the book goes ahead also to address
Na pia kitabu kinaendelea kusema
perseverance in Christ despite persecution.
kuvumilia katika Kristo kando na majaribu.
Okay, you know, the book of Hebrews, many people think that it is Paul who wrote the book, but it isn't.
Watu wengi wanafikiria kwamba kitabu cha Waebrania kiliandikwa na Paulo, lakini sivyo.
Even theologians up to now, Baba, I don't know where you have reached. Mumesema ni nani ameandika kitabu cha Waibrania ama bado?
There's still no definite author.
There is still no definite author and there will be no definite author kama hamjapata kufikia saa hii.
Hakuna anayetambuliwa kwamba ndiye mwandishi wa kitabu hiki.
Because it was a book, they were letters that were written by several people to various Jews wherever they were.
Ni vitabu vilivyoandikwa, barua nyingi zilizoandikwa na watu wengi kwa Wayahudi mahali popote walipokuwa.
The letters were written, and at this time the Hebrews were going through very tough times.
Barua hizi ziliandikwa wakati ambapo Waebrania walikuwa wakipitia mambo magumu.
They were going through persecutions and the whole environment was against them, and some of them were leaving now the faith and they were going back to Judaism.
Watu wengi hawa walikuwa wakipitia hali ngumu, na wengi wao walikuwa wanaacha imani na kurudia dini yao ya Kiyahudi.
And that is now why now the writer of Hebrews, or rather the writers of these letters, tell them, now if you are running away, consider the person who started this faith, the kind of thing that he went through because of you.
Na anawaambia kwamba mkikimbia imani, hebu tazameni mwandishi wa haya mambo, ni mambo gani aliyopitia.
Amen.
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 So that's why today I want us to define several definitions of what staying power is.
Ndiposa leo hii nataka tujifunze kwa njia nyingi imani inayodumu ni nini?
Nguvu za kudumu.
Nguvu za kudumu ni nini?
So today,
Leo hii
the objective of this topic
sababu ama maudhui ya mada hii
is that you must remain intact in whatever you started doing for you to reap what you are doing.
kwamba ni lazima usimame wima katika yale uliyoanza kufanya, ndiposa ukapate kupata mavuno ya kazi yako.
Amen.
Amen.
You must remain intact in whatever you are doing for you to reap from what you started doing.
Lazima usimame wima katika yale uliyoanza kufanya, ndiposa upate kuvuna yale matokeo ya yale unaofanya.
Now, what is staying power?
Je, nguvu za kudumu ni nini?
Definition number one,
Ufafanuzi wa kwanza
that it is the ability to maintain doing an activity despite adverse conditions.
ni uwezo wa kuendelea katika jambo kando ama kinyume na hali ngumu iliyoko.
Friends, in everything that we start doing,
Wapendwa, katika jambo lolote tunaloanza kufanya,
in everything that we commit ourselves into doing,
kila kitu ambacho tunajitolea kufanya, iwe katika ndoa, iwe katika biashara, iwe hata ni kazi, iwe hata ni shuleni,
be it in marriage, be it in business, be it even a job, be it even in school, or for your case and mine,
ama kwako wewe ama mimi kwangu,
salvation.
wokovu.
It starts flowing as your expectations. Huwa inaanza mwanzoni, huwa inatiririka tu. I don't know if you ever went through this.
Sijui kama ulipitia haya.
That during the time I got saved,
Wakati ule nilipookoka,
when I could ask God of anything, haingemaliza hata 1 hour before he provides. Sijui kama nyinyi mlipitia hivi vitu. Kama hukupitia, then ulimiss stage moja ya wokovu. By the time I got saved,
wakati nilipookoka
things looked like the gospel that I received before I got saved.
Mambo yalionekana kama ule ujumbe wa injili niliyopokea kabla ya kuokoka.
Because I don't know the kind of gospel that you received
Mimi sijui ni injili gani uliyopokea.
But mimi niliambiwa kwamba ukiokoka utaendesha gari, hiyo vitu yote itakuwa tu, hiyo vitu yote yenye unatakanga yote iko hapo ndani. Sasa wewe kazi ni kuingia tu hapo ndani. Ni kama umeingia kwa storehouse. And did you know initially it was like that?
Na je, unajua pale mwanzo ilikuwa hivyo?
Now the person who preached to me did not tell me that there comes a time when I have to go through issues.
Sasa yule aliyenihubiria hakuniambia kwamba itawadia wakati ambapo nitapitia changamoto.
And that's why I told you that when you start something, whatever you are starting,
Ndiposa nikakwambia unapoanza kitu chochote,
those things start flowing as your expectations.
mambo ndiyo yataanza kutiririka kama unavyotarajia.
But it reaches a time when conditions become hostile.
Inafikia wakati ambapo mazingira yanakuwa ni kinyume,
Leo nitakufunza tu hivi vitu kwa sababu najua siongei na Sunday school. Sawa sawa.
Amen.
Na kwa sababu si tulicelebrate 5 years. Huh? Sasa ukiwa na mtoto ambaye ako 5 years, si kuna vitu vingine sasa lazima ajifunze, si ndio?
Yes.
Kuna vitu vingine alikuwa akifanya akiwa 2 years, unaanza unamsifu, unamwangalia, lakini akifanya hivyo vitu akiwa 5 years, then ule wakati ulikuwa unamsifu, lakini wakati huo akifanya akiwa 5 years unamchapa, si ndio? But they are still the same things.
lakini ni mambo yale yale.
Ama
Yes.
vile mnaniangalia ni kama you have got a standard yenye huwa mbadilishi. It reaches a time when conditions become a bit tough.
Inafikia wakati ambapo mazingira yanakuwa ni magumu,
Now, the staying power
nguvu za kudumu
now becomes the ability to maintain doing the activity,
zinakuwa ndizo uwezo ambazo zinakuwezesha kuendelea kutenda lile jambo
the hostility notwithstanding.
kando na hali ngumu iliyoko.
Conditions are tough,
Hali ni ngumu,
but I have to continue doing what I started.
lakini lazima niendelee kufanya nilichokianza.
The environment is speaking negative things,
Mazingira yananena kinyume,
but I have to continue doing whatever I started
lakini lazima niendelee kufanya nilichoanza
for me to reap from it at the end.
ili niweze kuvuna mwishowe.
Amen.
Amen.
Be it business. So kuna watu wa biashara hapa.
Yeah.
Si mnaonaga vile wakati ulianzisha biashara si kalikuwa kana flow. And it looked like the customers that were all customers around the area walikuwa wako, si ndio? Ha? Unajua inafika wakati wanawacha kukuja na hata wanapita tu hapo wanaenda kwa jirani. Acha tuachane na hiyo. So you have to continue doing it despite the what?
Lazima uendelee kutenda
The hostility of the environment.
hata kama mazingira yanaongea kinyume.
You need to develop an ability
Lazima ukuze uweza,
to continue with your studies even though you started so well and people were giving out money for the fees and they were giving you pocket money.
uendelee na masomo yako ingawaje
It reaches a time when all these things dry out, but you have to continue.
ulianza vizuri, watu walikuwa wakilipa karo yako na kukupatia pesa za matumizi, lakini inafika wakati ya kwamba pesa hizi hazipatikani na ni lazima uendelee.
I know the person who was paying anaweza aga dunia to a level where you think God is not fair, but he still expects you to continue with whatever you started.
Hata yule aliyekuwa akikulipia karo anaweza aga dunia na ukaona kwamba Mungu hayupo tena, lakini lazima uendelee.
That spouse that you are married to, by the time you are doing whatever you are doing, you are being appreciated. It reaches a time they don't appreciate anymore, but you have to continue doing it because you started it.
Yule mwenzako katika ndoa alikuwa akifurahia mambo uliyokuwa ukifanya, lakini inafika wakati hafurahii tena, na lazima uendelee kwa sababu ulianza
The kind of thing that you are doing in church,
mambo yale ulikuwa ukifanya kanisani.
you could do that and everybody will come and say, brother, this one you did it to the point.
Ungefanya na watu wangekuja kupongeza, waseme ndugu yangu, haya umefanya vizuri.
It reaches a time when God removes all those things, but he still expects you to continue doing it.
Inafika wakati Mungu anaondoa haya yote, lakini anatarajia uendelee kufanya.
So you have to develop a power that will enable you to continue doing it even when nobody is noticing it.
Lazima ukuze uweza
And that is what we call the staying power.
itakawezesha kufanya mambo haya hata kama mtu haoni, na hii ndio tunaita nguvu ama uwezo wa kudumu.
It is the Ability to maintain whatever you think God has ordained you to do.
Ni uwezo wa kuendelea kufanya mambo ambayo unatarajia Mungu amekuweka wakfu ufanye.
Huh. That is definition number two. It is the ability to maintain whatever you think God has ordained you to do.
Ni uwezo wa kudumu kuendelea kufanya mambo ambayo Mungu amekuweka wakfu ufanye.
Friends, God has set us aside,
Mungu ametuweka kando.
or He has set us apart
Mungu ametutenga kando
for certain functions in the society
kwa majukumu fulani katika jamii ama kanisani.
or even in the church. He has set us. He has ordained us.
Ametuweka wakfu.
All of us here, we have got a responsibility.
Sote hapa tuna jukumu.
All of us here have got a function to perform wherever we are at any given time.
Sote tuna kazi ya kufanya mahali popote tulipo wakati wowote ule.
But don't think that when you are doing it for God, you won't meet harsh conditions.
Na usitarajia kwamba unapofanya mambo haya kwa Mungu hutakumbana na mazingira magumu.
You are going to meet them.
Tunaenda kukutana na mazingira magumu.
But once you know that that is what God has ordained you to do,
Lakini unapojua kwamba hayo ndiyo Mungu aliyokuweka wakfu kufanya,
even when conditions become tough,
hata mazingira yakiwa magumu,
you have to continue doing it.
lazima uendelee kufanya.
And that's why we are told, remember that we are not supposed to faint.
Ndiposa tunaambiwa kwamba hatufai kufa moyo.
Because it is just a matter of time,
Ni kwa muda tu,
then we shall reap from whatever we were doing.
nasi tutavuna kutokana na yale tulikuwa tukifanya.
When I look at it further, if we faint,
Napoangalia zaidi, tukizimia,
then we won't reach to the season of reaping.
hatutafika kwenye majira ya kuvuna.
And let me tell you, when the storms of life come,
Na wacha nikwambie, dhoruba za maisha zinapokuja
they take away the psychological and even the spiritual and the physical strength that we had.
yanachukua nguvu za kisaikolojia na za mwili tulizokuwa nazo,
And we are left in a state where we cannot move forward with whatever we were doing.
na tunajipata katika hali ambayo hatuwezi songa mbele na yale tulikuwa tukifanya.
Now the staying power becomes the power that will help you to maintain the gift.
Na nguvu za kudumu ndio ambazo zinakupatia uwezo wa kuendelea katika yale uliokuwa ukifanya.
And the only way to maintain the gift is to use the gift, the environment notwithstanding.
Na njia ya kuhifadhi kile kipawa ni kukitumia kinyume na mazingira yanavyosema.
Is somebody getting me?
Kuna mtu ananipata?
Tumeona watu wengi ambao wanafanya huduma wanafika mahali wanaachana naye. Najua kuna mtu anasema ati walinisema vibaya sasa nitawacha. Hakuna mtu ambaye hasemwangi vibaya. Kama wewe husemwangi vibaya basi uko na kasoro. Uko na shida. Kama wewe husemwangi vibaya, rudi kwa Mungu akukumbuke usemwe vibaya. Sasa mimi nitawacha because nobody is appreciating me. Listen, what you are just lacking is now the staying power. Si ati watu wamekuongelea, hapana. Hata in fact wachana na watu, just deal with yourself.
Jishughulikie wewe mwenyewe.
Because I have realized that hakuna mtu duniani ambaye hajawahi fanya nini, hajawahi kejeliwa, hajawahi semwa vibaya, hajawahi fanyiwa chochote. Na kama hiyo peke yake itafanya uwache, then don't start anything.
Usianzishe chochote,
Because it will obviously come.
sababu ni lazima itakuja
And you have to overcome it.
na lazima uishinde.
So you need the staying power to maintain the gift.
Unahitaji nguvu zinazodumu ili kuweza kuhimili hichi kipawa.
It reaches a time even when people will fight you.
Unafikia wakati ambapo hata watu watakupiga vita.
Even the people who appreciated you, they start fighting you.
Hata wale ambao walikutambua wataanza kupiga vita.
If you stop it,
Ukisimama, ukikoma,
then you won't reap from it.
hautaweza kuvuna.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
You need a staying power to continue.
Unahitaji nguvu za kudumu ili uweze kuendelea.
Staying power is the commitment you put on a project despite the difficulties.
Nguvu za kudumu ni ule uwezo unaoweka katika jambo kinyume na hali.
You remain committed, although the situations are tough, but you remain committed.
Unasimama wima ingawaje hali ni ngumu, lakini wewe unasimama wima.
Because you understand that God planted me here to do this and that.
Kwa sababu unatambua kwamba Mungu aliniwekeza hapa mimi kufanya mambo haya.
As we continue to navigate through life,
Tunapoendelea katika safari hii ya maisha,
And we pray to God to prosper us in various things that we are doing.
Na tumuombe Mungu atuelekeze katika mambo mengi ambayo tunafanya.
God puts you in a place and he puts you amidst people.
Mungu anakuweka mahali na anakuweka katikati ya watu.
There is no way God will put you in an island.
Hakuna vile ambapo Mungu atakuweka katika kisiwa.
You have to be in a place and you have to be amidst people.
Lazima uwe mahali katikati ya watu.
One thing that I know, that although we need people, we don't need everybody.
Kitu kimoja ninachojua, ingawaje tunataka watu, hatuhitaji kila mtu.
Yes. Yeah.
If you need everybody, then things will be a bit tough for you.
Ikiwa unahitaji kila mtu, mambo yatakuwa magumu kwako.
So you remain committed
Unabaki ukiwa wima kwa ile kazi uliyoianza.
on that project. There's nothing that prospers
Hakuna kitu kinachoendelea
if you are not consistent in attending to it.
ikiwa huna tabia ya kukishughulikia kila wakati.
Yes.
You want to come and disappear, nothing will ever prosper.
Una tabia ya kuja na kupotea, hakuna kitu kitakachofaulu.
It will never work out.
Hakitafaulu.
Even whichever project you start,
Hata mradi gani wowote ule utakaoanza,
however tough it may be, it only gives way when you get committed to it and continue working on it.
hata kama ni kigumu namna gani, kitaondoka tu ikiwa utajitolea mhanga kuendelea katika mambo yale.
I've realized that the best prayer that I can make
Nimetambua kwamba ombi zuri kabisa ambalo naweza fanya
is to remain consistent on whatever I started doing.
ni kuwa wima tayari katika yale niliyoanza kufanya.
There are some opposition that will give way when you remain committed to whatever you are doing.
Kuna pingamizi fulani ambazo zitaondoka ikiwa utasimama wima kwa yale unayofanya.
Yes.
Friends, let me tell you,
Rafiki, wacha nikwambie,
it is good to pray,
ni vizuri kuomba,
but there are things that do not go away only by prayer.
lakini kuna mambo fulani ambayo hayaendi kwa maombi peke yake.
You only remain committed to what you started doing.
Wewe ni simama wima na uendelee katika yale uliyoanza kufanya.
If you leave it on the way, however much you pray, bind all demons, take them to everlasting fire, this thing will just still continue looking at you.
Ukiachilia katikati ya njia, haijalishi utaomba kiwango gani, mambo haya yatakwama.
There are people who are here because there are people who have been consistent in coming here.
Kuna watu ambao wako hapa kwa sababu wao wameweka mkazo kuwa hapa.
Had you started it and left it, you would not have met.
Kama ungeanza njiani na uachie njiani, hatungekutana.
But all of us are getting blessed because there is a man who was consistent and knew that he has received the revelation and he has to continue with it.
Lakini leo hii sote tunabarikiwa kwa sababu kuna mtu aliyesimama wima na kuendelea, kwa sababu alijua amepata ufunuo
And you understood where God has planted you.
na alijua ni wapi ambapo Mungu amempanda,
And you have to continue with that place with the people that you have.
na lazima uendelee pale mahali na watu ulionao
Until a time when you look behind and you will say, it is not by my strength, but it is by the power of God.
hadi watakapowadia muda. Utakapoangalia nyuma na utasema ya kwamba sio kwa uwezo wangu, lakini ni kwa uwezo wa Mungu.
Allow me to tell you that everything enters into havoc if you don't become consistent in taking care of it.
Wacha nikwambia kwamba kila kitu huingia katika hali ya kuchanganyikiwa ikiwa hautasimama kwa kuendelea.
This is where most Christians fail.
Na hapa ndipo ambapo Wakristo wengi hukosea.
They normally call it wisdom, but me, I don't call it wisdom.
Wanaita hekima, lakini mimi siiti hekima.
Where people keep on changing positions every now and then.
Wakati ambapo watu wanabadilisha sehemu zao kila saa.
Let me tell you, every time you change a position, wherever you are going, you start afresh.
Wacha nikwambie, kila wakati unapobadilisha sehemu yako mahali unapoenda, unaanza tena upya,
And everything that you have started enters into ruins.
na kila kitu ulichoanza kinaingia katika uharibifu.
Ukianzisha biashara leo, uache hiyo biashara, uende kwa biashara nyingine, hii yenye umewacha itaharibika na hii yenye umeanza unaanza upya. Na ukianza upya itabidi ya kwamba urudie zile changamoto ambazo zilifanya ukimbie hapa ukuje hapa, na kama zilikutoa hapa zikakuleta hapa, zitakutoa hapa tena zikupeleke kwingine. In college tulisoma na jamaa mwingine ambaye tulianza na yeye kosi yenye tulikuwa tunafanya.
Immediately hesabu zilikuwa introduced, akatoka. Akaenda kufanya ICT. Huko pia kuna hesabu zinaitwanga statistics. Zilikuwa introduced, akatoka. Akakutana na statistics kwa community development. So the guy alikuwa na manga manga tu mpaka lecturers wanamuuliza, enda nyumbani babaka akusaidie akuamulie kile kitu ambacho yafaa ufanye. Because you cannot be doing everything here. People who are here are people who have specialized in some things.
Huwezi kuwa unafanya kila kitu hapa. Watu walio hapa ni watu walio na umakinifu katika mambo fulani.
In other words, huyu jamaa alikuwa anatafuta kitu rahisi cha kufanya, lakini naomba ya kwamba kitu rahisi hakipo duniani. Hakipo kabisa. Kama unapenda vitu rahisi, basi wachana na kwa sababu hutapata. Hata wokovu pia, Yesu alikufa kwa sababu ya wokovu, na licha ya kwamba alishakufa, bado tunapitia changamoto zingine. Amen.
Amen.
So you have to remain committed.
Lazima uwe ubaki umesimama wima.
The staying power
Nguvu za kudumu
is the stamina or the muscles that will help us to continue
ni ule uweza utakazotusaidia kuendelea wakati ambapo magumu yanainuka.
when difficulties arise. Amen.
Amen.
In life,
Katika maisha
you have to remain committed in whatever you have started.
lazima ujitolee katika kitu ambacho umeanzisha.
And wars and difficulties and tough situations will always come.
Vita, hali ngumu vitakuja siku zote.
Don't think that if you obey the word of God, wars will not come.
Usidhani ya kwamba
They always come.
ukitii neno la Mungu vita havitakuja. Vita vitakuja.
But you have to be firm wherever you are, because it is you who received the revelation about it.
Lakini lazima usimame wima mahali ulipo, manake ni wewe uliyepokea ufunuo.
And in everything you do and wherever you go,
Na katika kila kitu unachofanya na mahali popote unapoenda,
you will always be given a chance to quit.
lazima utapewa fursa ya kutoka.
Yes.
Let me tell you, all of us here, including him,
Wacha nikwambie, sote hapa, yeye akiwamo,
we have got all the reason to disband this whole thing and we continue with our lives.
tuna kila sababu ya kuachilia haya mambo tunayofanya na tuendelee na maisha yetu.
All of us, including the vision bearer.
Sisi sote, yule mwenye maono pia akiwa ndani.
If I start calculating the economic implications and the physical, the social implications and everything, we have all the reasons to quit this thing and go.
Nikianza kukadiria gharama ya kifedha na kimaisha, tuna kila sababu ya kuachana na haya mambo na twende.
All of us here.
Sote hapa
Mtu asiwahi kudanganya hao wanaenda church juu wako poa. We are just committed. That's why we come.
ni vile tu tumejitolea ndiposa huwa tunakuja.
And all of us have got the reasons to disband and close this place and go.
Na kila sote tuna sababu ya kufunga mahala hapa na kwenda.
You have also got all the reasons to close down your marriage and go back to where you came from.
Wewe pia una sababu zote za kuachana na ndoa yako na uende mahali ulipotoka.
There are got all the reasons. Kuna mwingine alisema ya kwamba ningepewa nafasi ningerudisha watoto kwa tumbo na niende. All of us,
Sote
we have got all the reasons to leave everything that we are doing and continue with life like other people.
tuna kila sababu ya kuacha mambo yote ambayo tunafanya na tuendelee na maisha kama watu wengine.
But at the end of the day,
Lakini hatimaye
sometimes I always tell my friends
mimi huambia marafiki zangu
that sometimes I'm tempted to quit.
kwamba wakati mwingine hushawishika nikate tamaa.
Just to quit everything that I'm doing. I want to quit preaching. By the way, kuna wakati niliwacha hii vitu ya kuhubiri. And I continued with my work.
Nikaendelea na kazi yangu.
Niliweka tu hii mic chini for several months. And anytime I could meet any person ambaye akili yangu inaniambia ataanza kuniambia bwana uliwacha hii vitu. Tukikutana nitamwacha aongee. Kwa sababu akiongea na mimi pia niongee, we will prolong the conversation. Sasa wacha aongee, akimaliza mimi niende zangu. But listen,
Lakini sikiza,
I sit down and look at the promises of God over my life.
Mimi hukaa chini na nikaangalia ahadi za Mungu juu ya maisha yangu.
I look at the word of God over my life.
Naangalia neno la Mungu juu ya maisha yangu.
And then I realize that it's just a matter of time and I'll be reaping from what I started doing.
Na ninatambua ya kwamba ni muda tu alafu nitaanza kuvuna kutokana na yale niliyoanza kufanya.
I would also just like to live like other men live.
Mimi pia ningependa kuishi jinsi ile ambavyo watu wengine wanaishi.
They drink until I also look at them and think that they are enjoying life.
Wanakunywa mpaka mnapowaangalia nafikiri ya kwamba wanafurahia maisha.
And there are times that we look at the evildoers and we think that they are doing better than us.
Na kuna wakati tunaangalia watenda dhambi na tunaona ya kwamba ni kama wamefaulu kutuliko.
And I'm also tempted to live the way they live.
Na pia mimi natamani kuishi jinsi ile ambavyo wanaishi.
But on that word of God is where I've anchored my hope. So every time I feel like quitting, it is that word that brings me back again.
Lakini ni kwa neno la Mungu ambapo nimeweka nanga imani yangu, na kila wakati ninapotafakari neno hili nikitaka kukata tamaa inanibidi nirudi nyuma.
Because what I'm hoping for is not something that any man can do.
Na kwa sababu yale ambayo tunatarajia sio mambo ambayo mtu yoyote anaweza fanya.
And God works on the word that He spoke over my life.
Na Mungu ananena, anatenda juu ya neno ambalo alinena juu ya maisha yangu.
So the only thing that I can do is to remain committed in the things of God so that I can achieve whatever He spoke.
Kitu ambacho naweza fanya ni kusimama wima katika neno la Mungu ili nikaweze kupata yale aliyosema.
Amen.
We also feel like quitting.
Sisi pia huhisi kuachana nayo.
I will feel like quitting the job.
Mimi huhisi kuachana na kazi.
There are times I go down through that time I feel like I don't need this thing anymore.
Kuna wakati napitia changamoto hadi naona kwamba sihitaji hii kazi tena.
But I look at it again.
Lakini ninapotazama tena,
Now, do I go and start afresh again somewhere else?
je, niende nianze upya tena mahali pengine?
I say, God, it is because of you that I'm here.
Nasema Mungu, ni kwa sababu yako wewe ndipo nilipo hapa.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You have to remain
Lazima usimame na ubaki
like Elisha and Elijah.
kama Elisha na Eliya.
When the sons of the prophets told him, you are busy following this man, don't you know that this man is being taken away today?
Wakati wana wa manabii walipomwambia Elisha ya kwamba wewe ni mpumbavu, wewe unamfuata huyu jamaa na hujui kwamba anachukuliwa na Mungu.
He told them, shut up.
Akawaambia, nyamazeni, ninajua.
I know. Because I'm committed to what I want from this man.
Lakini kwa sababu ninajua kile ambacho nahitaji kutoka kwa huyu bwana.
And they were saying the truth, by the way. The man was taken on the very day, but Elisha telling them, can you please shut up?
Na walikuwa wanasema ukweli, manake Eliya alichukuliwa siku ile ile, lakini Elisha aliwaambia nyamazeni.
So the staying power means that you resolve, you make a decision
Nguvu za kudumu zinamaanisha ya kwamba ufanye uamuzi
that I'll be doing this thing, come water, come fire.
ya kwamba nitafanya jambo hili hili, hali iwe ngumu ama iwe nzuri.
You are always single-minded.
Wewe akili yako imeelekezwa upande mmoja.
I put my focus on this thing.
Nimeweka mtazamo wangu kwa jambo hili,
I put my focus on this project.
nimeweka mtazamo wangu kwa mradi huu,
And I've invested on this project.
na nimewekeza kwa huu mradi.
So I don't have any other mind anywhere else except this place.
Kwa hivyo akili yangu haiko mahali pengine popote isipokuwa hapa.
So the moment that I leave it, I shall have destroyed everything that I've done.
Na muda mradi tu nikiiwacha nitakuwa nimeharibu kila kitu ambacho nimeanza.
So I have to endure in the midst of difficulty.
Lazima nivumilie katika majaribu.
Amen.
One sign that shows that a man is not having the Spirit of God is lack of endurance.
Ishara moja ambayo inaonyesha kwamba mtu hana roho wa Mungu ni ile kukosa uvumilivu.
Because one major thing that we get from the Spirit of God
Kitu kimoja cha muhimu tunachopata kutoka kwa roho wa Mungu
is a patience, long suffering, and endurance.
ni uvumilivu na ni uvumilivu.
You hold on, even when circumstances are telling you to quit, you don't quit, you are just on it.
Unashikilia hata kama mazingira na hali yanakuambia uachilie.
You have to be long suffering.
Lazima uwe mvumilivu.
Things are tough,
Mambo ni magumu,
I'm there.
mimi nipo.
Things look like they are not tough,
Mambo yanaonekana kama ni mepesi,
I'm still there.
mimi bado nipo.
Unaona watu wengine wanatoroka, mtu anatoroka hata ndoa yake.
Due to lack of this thing we call endurance and long suffering.
Kwa sababu ya ukosefu wa subira.
Mwingine anakuambia ati no, this lady is not, she's not hot the way she used to be. My friend, you cannot be hot forever.
Mtu anakuambia huyu binti si moto tena, amekuwa vuguvugu.
You start by being hot, unateremka unakuwa lukewarm as you continue going to being cold.
Unaanza pale juu wewe ni moto, unakuwa vuguvugu.
That's the reason he doesn't have money the way he used to.
Ati hana pesa jinsi ile alivyokuwa nazo.
Ushaisikia msemo wenye wewe unasema salimianga watu pesa huisha, ama unafikia wewe haikukuhusu? The way you endured there wakati kulikuwa na pesa, endure hata wakati hakuna pesa.
Jinsi hiyo.
Wewe sasa umekula zenye zimekuwa hapo, unawachia nani hapo?
Vumilia.
She was hot, ukang'ang'ana ukamnyang'anya watu wengine. Sasa yako lukewarm unataka kumwachia nani? You have to endure there.
Vumilia hapo.
Haya.
Hiyo hotness wewe ndio ulijua. Vumilia.
You have to stay there.
Vumilia hapo.
You have to be long suffering.
Huh?
And somebody wants to run away, leave this project.
Na mtu anataka kukimbia aache huu mradi.
You have to hold on even when everybody tells you to quit.
Lazima ushikilie hata kama kila mtu anakuambia uachilie.
Hold on that ministry.
Shikilia hiyo huduma.
Hold on that house.
Shikilia hiyo nyumba.
Your promotion on that job will just come. You have to hold on.
Kuinuliwa kwako pale kazini kutakuja, lakini lazima ushikilie.
You have to hold on.
Lazima ushikilie.
Wherever you are going, you start again.
Mahali popote utakapoenda utaanza upya.
Staying power is very important for anybody who wants to be successful in life.
Nguvu za kudumu ni za muhimu sana kwa mtu yeyote ambaye anataka kuwa na kufaulu maishani.
And that is something that the current generation is lacking.
Na hicho ni kitu ambacho kizazi cha sasa kimekosa.
Most of our role models are people who cannot be long suffering in their situations.
Watu wetu ambao ni mfano wa kuiga sio watu ambao wanaweza kuwa na uvumilivu katika mateso.
You can look at the way these people called celebrities change things every now and then.
Unaweza angalia hawa watu ambao ni wanamuziki, hawa wacheza filamu wanavyobadilisha mambo kila wakati.
It's because they cannot endure anything that is contrary to what they thought about.
Ni kwa sababu hawezi kuvumilia kitu chochote ambacho ni kinyume na yale maneno wanayosema.
Listen, friends, races are never won in the starting blocks.
Sikiza rafiki, mbio hazishindi pale pa kuanzia.
You have to run and finish at the finishing line.
Lazima ukimbie na ushinde, ufike mwisho pale kwenye utepe.
Let me tell you,
Wacha nikwambie,
anybody can start a race.
mtu yeyote anaweza anza mbio.
Hata mimi ukiniweka hapa na wakina Johan Blake, uniweke hapa na wakina huyu Mkenya anaitwa Omurwa, ukiniweka hapa, hizo 100 meters nitaanza, lakini nitamaliza.
Kumaliza.
Anybody, hata kama huja train, you can start anything.
Mtu yeyote hata kama huna uzoefu unaweza anza chochote
Peter, unaweza kuanza kuwa mwanamuziki hapa, but are you going to endure till the end?
na utaimba.
Unaweza anza tu chochote. Anybody can start anything.
Mtu yeyote anaweza anza kitu chochote,
But if you don't have the staying power, you won't see the end.
lakini kama hauna ule uwezo wa kudumu hutaona mwisho.
Anybody can start anything.
Mtu yeyote anaweza anzisha kitu chochote.
Anybody can start a family.
Mtu yeyote anaweza anzisha familia.
Even people who ran away from their family, they started a family.
Hata wale waliokimbia na kutoroka familia zao walianza familia.
Even people who don't have those academic certificates, they started school.
Hata wale ambao hawana vyeti vya shule walianza shule.
Don't we have preachers who started churches but they ran away?
Hatuna wahubiri walioanza makanisa na wakatoroka.
Even people who are not married today, they started a relationship.
Hata watu ambao hawajaolewa na kuoa leo walianza uhusiano.
Are you telling us about starting? Anybody can start anything.
Unatuambia kuhusu kuanza, mtu yeyote anaweza anza kitu.
Even the men and the women that you look at them and you say this is a useless one, started anything.
Hata wale wanaume na wanawake ambao unaona hawana maana walianza kitu.
Anybody started a business.
Mtu yeyote alianza biashara.
But now the difference comes here.
Lakini ndio utofauti unakujia hapa.
Who developed the stamina and the strength to carry whatever he started until the end?
Ni nani aliyekuwa na uwezo wa kuendeleza jambo aliloanza hadi tamati?
Children of God, it is not in the
Wana wa Mungu.
Kwa mapenzi ya Mungu uanze jambo na uliachie njiani.
Listen.
Sikiza,
Anybody can start anything.
Mtu yeyote anaweza anzisha kitu.
So starting has never been anybody's issue.
Kwa hivyo kuanza hakuja kuwa ni swala lolote kubwa.
The people that Paul is writing to in the Galatians started the faith.
Watu ambao Paulo anawaandikia katika kitabu cha Wagalatia walianzisha imani,
But when they met hostilities, they went back to Judaism.
lakini walipokumbana na changamoto wakarudia Uyahudi.
Anybody can start anything.
Mtu yeyote anaweza anzisha kitu,
But
lakini
the difference only comes in.
tofauti inakuja pale ambapo,
Friends, let me tell you, even if God has called you to do something,
wacha niwaambie marafiki, hata kama Mungu amekuita kufanya kitu,
you just need the staying power for you to accomplish it.
unahitaji nguvu za kudumu ndiposa ukifikishe tamati.
And most of the people that God has called,
Na wengi wa watu ambao Mungu amewaita
they reach to a point where they go through issues and think that God does not call them.
wanafikia mahali wanapitia mambo mpaka wanafikiri ya kwamba Mungu hakuwaita.
And let me tell you, anytime you stop doing what God has ordained you to do,
Na wakati wowote unapoacha kufanya mambo ambayo Mungu alikuita ufanye,
you just become an average person like any other guy out there.
wewe unakuwa mtu wa kawaida kama mtu mwingine pale nje.
Amen.
Amen.
So we have to continue.
Lazima tuendelee.
There are people that God has called in the Bible.
Kuna watu ambao Mungu amewaita katika Biblia,
And it reached a time
na ilifika wakati
when things became tough.
mambo yakawa magumu.
When you read the book of Jeremiah chapter 20,
Unaposoma kitabu cha Yeremia 20
verse 7 to 9,
mstari wa 7 hadi wa 9,
you find the man of God crying.
unapata hapa mtu wa Mungu analia.
Jeremiah was crying.
Yeremia alikuwa akilia
And he even faced God and told him
na akamgeukia Mungu na akamwambia,
that, Oh Lord, you deceived me and I was deceived.
"Ee Bwana, ulinidanganya na nikadanganyika.
Things were not easy.
Mambo hayakuwa mepesi."
Jeremiah was beaten and he was afflicted and he was put in prison despite the fact that he had a calling.
Yeremia alishikwa akapigwa na akawekwa korokoroni, kando na kwamba alikuwa na mwito.
And this thing pained him so much
Na mambo haya yalimuuma sana,
until he went to God and told him, you deceived me.
hadi akamwendea Mungu na akamwambia, ulinidanganya.
And many of us, we need to a point where we tell God, you deceived me.
Na wengi wetu inafikia wakati tunamwambia Mungu, ulinidanganya.
On this job, God, you deceived me.
Kwa hii kazi Mungu ulinidanganya.
In this ministry, Jehovah, you deceived me.
Katika huduma hii Mungu ulinidanganya.
Yet the word of God says that God is not man that he should lie.
Na hapa neno la Mungu linasema kwamba na Mungu si mwanadamu ili akadanganye.
It reaches a time when we tell God, you deceived me.
Inafika wakati tunamwambia Mungu, ulinidanganya.
Even when you read the book of Luke chapter 22, verse 44,
Hata unaposoma kitabu cha Luka 22:44,
these issues caught up with Jesus until when he was praying, the sweat that was coming out was like blood.
mambo haya yalikumbana na Yesu hadi ile jasho lake likawa ni damu.
Until Jesus, the Son of God, tells God, Daddy, if it is possible, take away this cup from me.
Hadi Yesu mwana wa Mungu anamwambia Mungu, Baba, kama inawezekana tafadhali kikombe hiki kiondoe,
But let it not be my will, but your will.
lakini isiwe kutaka kwangu ila mapenzi yako.
It was not an easy time.
Haukuwa ni muda mwepesi.
By the time we need the staying power,
Kati ambapo tunahitaji nguvu za kudumu,
friends, we need to be prayerful.
marafiki, na tuhitaji tuwe watu waombezi.
Most Christians have been brought up to understand that anytime we are praying, we are telling God to supply our needs.
Wakristo wengi wamefunzwa kwamba kila wakati tukiomba tunamuitisha Mungu mahitaji yetu.
Let me tell you, one of the major obligations of prayer is to give us strength to overcome temptations.
Wacha nikwambie, sababu kuu ya maombi ni kupata nguvu za kushinda majaribu.
That is where we get the staying power even when things become tough.
Hapo ndipo ambapo tunapata uweza na nguvu za kudumu hata mambo yakiwa ni magumu.
Siku hizi ukitaka kujua mtu anapitia magumu, anawacha kuja homestead, anawacha kuja maombi. Sasa huyo mtu ati anapitia magumu. Unajua mimi sielewangi magumu gani unapitia kama ukuji maombi.
Kama ukuji maombi ni kuenjoy, unaenjoy ama unapitia magumu? Tuulizane tu ukweli. Ukuji maombi, si ndio? Ushirika pia ukuji, si ndio? Ni kuenjoy unaenjoy ama ni magumu umepitia? Kwa sababu mimi kulingana na vile I was brought up in salvation, ukipitia magumu you are not supposed to miss prayer at any given moment. Because that is where you will gain the strength to overcome.
Ukiwa unapitia magumu hufai kukosa maombi, manake hapo ndipo utakapopata nguvu na uweza wa kushinda haya majaribu.
But because you are always alone, you are always overcome.
Lakini kwa sababu uko peke yako siku zote, basi unashindwa.
Kwa sababu wacha nikwambie ukweli, naweza kuja maombi na nimepigwa na hali mpaka sina hata cha kumwambia Mungu, nakaa tu hapo watu wakiomba. Sijui kama kuna watu wamewahi pitia hii kitu. Mpaka I only just have to listen because kuna wakati nitaanza maombi hata sitajua niliwacha kuomba saa ngapi.
Mimi ni kusikiza tu, kwa sababu
I just became absent minded.
mimi nilipoteza tu fahamu,
But I need to be in the prayer
lakini lazima niwe katika maombi
for me to overcome whatever I'm going through.
ili niweze kushinda yale ninayopitia.
So the best place to get the staying power is through prayer and through fellowship.
Kupitia mahali ambapo naweza pata hizi nguvu ni kupitia maombi na ushirika.
I need your testimony, I need his testimony for me to overcome what I'm going through.
Tunahitaji ushuhuda wako, ushuhuda wake, ili niweze kushinda.
He will tell me the way he overcame it, then I say mine is also coming, and then I gain strength from there.
Ataniambia aliposhinda na nitajua yangu inakuja na nitapata
Then I will continue in whatever I'm doing.
na nitaendelea katika yale ninayofanya.
But immediately you separate yourself, friends.
Lakini muda ule unapojitenga tu rafiki,
Wacha nikwambie, jitenge wakati unaenjoy, usijitenge wakati uko na shida.
Amen.
Wacha tu nikupea akili ya formula. Wacha tu tuone, tukikosa kukuona hapa tujue unaenjoy.
una enjoy.
Sawa. Because it is a wrong formula ukikosa kuja when you are going through hardship.
Kwa sababu ni mpangilio mbaya ukikosa kuja ikiwa unapitia hali ngumu.
Kama unapitia magumu, wacheni tupatane hapa.
Hapa
Yes.
Juzi nimeambia watu wengine kama saa hii haupitii magumu, rudi kwa Mungu akukumbuke. Because there are times lazima upitie. There are times generally the church is passing through something.
Yes.
There are times generally the church must pass through something.
Kuna wakati ambapo kanisa lazima lipitie mambo fulani.
Lakini kama wewe unaenjoy hiyo time, pengine uko na shida, uko conscious of what you are going through.
Pengine hutambui ni mambo gani unayopitia wakati ule.
So we need to find ourselves here.
Lazima tujipate hapa.
Usione tukikuja useme hao wako poa. Tunakujanga sasa tuko hapa, tuko poa. Tuko hapa to gain strength to overcome what is ahead of us.
Tuko hapa kupata nguvu kushinda yale yanayokuja mbele yetu.
Amen.
Amen.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
I pray that God gives you the strength to overcome whatever you are going through.
Naomba Mungu awapatie nguvu na uwezo ya kushinda yale mnayokumbana nayo.
You'll never be in the wilderness forever.
Hautakuwa nyikani siku zote.
It's just a matter of time.
Ni muda tu.
It is in this wilderness where we get the stamina.
Ni hapa katika nyika ambapo tunapata nguvu.
We need the stamina to sustain what God is giving us.
Tunahitaji nguvu ili tukaweze kushikilia yale Mungu anayotupatia.
And the muscles and the stamina is found in the wilderness.
Na nguvu na misuli inapatikana pale nyikani.
What I've gone through, I never allow any person who is under me to go through.
Yale niliyopitia, sitakubali yule aliye chini yangu ayapitie pia.
I struggled with my family because I failed to get the love that I was supposed to get when I was young.
Nang'ang'ana na familia yangu kwa sababu sikupata upendo ambao ningepaswa kupata nikiwa mchanga.
So I gained the muscle and the strength in the previous experiences.
Nikapata misuli na nguvu katika yale matukio ya kwanza.
Right now, I'm able to carry whatever I'm supposed to carry.
Leo hii naweza kubeba yale ninayopaswa kubeba.
We will go through it successfully, friends.
Tutapitia haya kwa ufanisi, mambo wapendwa, na tunaenda kushinda.
And we are going to overcome it. God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Man of God, karibu.
Hallelujah.
Haleluya.
The staying power.
Nguvu za kudumu.
You know, as Brother Ben was speaking,
Ndugu Ben alipokuwa akinena,
God was also ministering to me.
Mungu amekuwa akinihudumia pia.
May God bless you.
Mungu akubariki.
May God expand you.
Mungu akupanue.
You know, I'm just reminded of something.
Nimekumbushwa tu kitu.
The staying power.
Nguvu za kudumu.
For that brick
Kwa lile tofali
to be ready for construction, it must have a staying power.
liwe tayari ili kujenga, lazima liwe na nguvu za kudumu.
There are things the brick must go through.
Kuna mambo ambayo tofali lile lazima lipitie.
It will face the sun,
Lazima atakumbana na jua.
and after facing the sun, it will face the fire.
Baada ya kukumbana na jua atakumbana na moto.
And those only bricks that have accepted to go through that state,
Na ni matofali tu yale yaliyokubali kupitia mipangilio hii ambayo yanafuzu
that they qualify to construct.
kujenga.
I understand
Naelewa ya kwamba
for gold to be called gold,
ili dhahabu iitwe dhahabu
it must have a staying power.
lazima iwe na nguvu za kudumu.
Church, I want to tell you something.
Kanisa, nataka kuambia ni neno.
For God to qualify you,
Ili Mungu awafanye ufuzu, lazima uwe na nguvu za kudumu.
you must have a staying power. For you to say, I finished my A level or O level,
Ili useme ya kwamba ulimaliza masomo yako ya upili,
you must have a staying power.
lazima uwe na nguvu za kudumu.
Currently, I'm in school.
Yeye yuko shule,
I must have a staying power.
lazima awe na nguvu za kudumu.
There are things I have to go through.
Kuna mambo ambayo lazima apitie.
For a curriculum to be, for you to finish your curriculum,
Ili umalize yale mafunzo, lazima ukae pale kwa miaka 4.
you must stay there for 4 years. And it's only staying there you'll be able to qualify.
Ni kukaa pale tu ndipo uweze kufuzu.
I want to tell you, for you to succeed, God has given us a way for you to hold a baby.
Nataka kuambia, ili ufaulu, Mungu ametupatia njia. Ili ushike mtoto,
Ladies, for you to hold a baby,
akina dada, ili umshike mtoto lazima uwe na nguvu za kudumu.
you must have a staying power. I understand they must stay inside here for 9 months.
Naelewa kwamba lazima ukae tumboni kwa miezi 9.
And those 9 months is not a joke.
Na miezi hiyo 9 si ya mzaha.
So friends, I want to tell you, there is nothing that will come on a silver platter.
Marafiki, nataka kuambia hakuna kitu ambacho utakipata kwa njia ya urahisi.
For God to qualify you in the ministry,
Ili Mungu awafanye ufuzu katika huduma,
He must subject you to some trials.
lazima akupitishe kwa majaribu fulani, lazima upitie mitihani
You must go through some tests. For Jesus to come out and start preaching, the Bible tells me God led him into the wilderness, and he stayed there for 40 days.
ili Yesu aje na aanze kuhubiri. Biblia inaniambia Mungu alimwelekeza pale nyikani na akakaa pale siku 40.
And these 40 days, it was not days for jokes.
Na katika siku hizi 40 haikuwa siku za mzaha.
He faced hunger, he faced thirst, and at most he also faced the devil himself.
Alikumbana na njaa, akakumbana na kiu na akakumbana na shetani mwenyewe.
For God to qualify you, you must be subjected through something.
Ili Mungu akufuzishe, lazima upitishwe mambo fulani kwa wana wa Israeli
For the children of Israel to be able to eat something in the promised land, the Bible tells me in the promised land, it was a land that was flowing with honey and milk.
ili wale kitu katika nchi ya ahadi. Biblia inaniambia katika nchi ya ahadi ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa na asali na maziwa, lakini ili wafike
But for them to get there, they never parachuted to go there.
hawakushuka kwa miavuli pale,
But God passed them through a furnace.
lakini Mungu aliwapitisha kwenye tanuru.
The Bible tells me for 40 years, they stayed in the wilderness.
Biblia inaniambia kwa miaka 40 waliikaa pale nyikani, na katika nyika
And in the wilderness, it was not a conducive environment.
hawakuwa mazingira mazuri.
For God to qualify you, you must have your wilderness.
Ili Mungu afanye ufuzu, lazima uwe na nyika yako, na nyika hii
And that wilderness is not a place you will eat honey.
sio mahali utakapokula asali, sio mahali utakapokula vitu vizuri, ni mambo mahali ambapo utaandaliwa.
It's not a place you will eat good things. It's a place you will be able to be prepared. God will only use a prepared vessel.
Mungu atatumia tu chombo kilichoandaliwa.
If you are not prepared, God will not use you.
Kama hujaandaliwa, Mungu hatakutumia.
God will use your family if that family is prepared.
Mungu atatumia familia yako kama familia hiyo imeandaliwa.
God will use you if only you are prepared.
Mungu atakutumia ikiwa umeandaliwa.
Let us ready to be prepared.
Wacha tuwe tayari kuandaliwa.
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
And for us to be prepared, we must have a staying power.
Ili tuandaliwe, lazima tuwe na nguvu za kudumu.
Hallelujah.
Haleluya.
We must have a staying power.
Lazima tuwe na nguvu za kudumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Here there are people God is taking them to places.
Kuna watu hapa ambao Mungu anawainua,
But it's only for those who will stay.
lakini ni kwa wale tu watakaodumu.
Remember at the beginning of this year, we make a declaration and we said, this is our year of prosperity and progress.
Kumbuka mwanzo wa mwaka huu tulifanya matangazo na tukasema huu ni mwaka wetu wa ufanisi na kuinuliwa.
I want to tell you, those who are going to stay focused, they will see the prosperity, they will see the progress.
Nataka kuambia wale ambao watasimama kwa mtazamo wataona ufanisi, wataona kuinuliwa.
But those who will run away, those who will give up, success and progress is not their portion.
Lakini wale watakaokimbia, wale watakaokata tamaa, ufanisi hautakuwa sehemu yao.
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mwisho, kabla ya mwaka huu kuisha, mambo yataanza kufanyika.
Before the end of this year, things will start happening. God will start working out.
Mungu ataanza kufanya mambo.
I have never seen a God who comes early.
Sijaona Mungu anayekuja mapema.
He always comes late, according to our perception.
Yeye siku zote huja mwisho kulingana na mtazamo wetu, lakini kulingana na mtazamo wake yeye huja wakati unaofaa.
But according to his perception, he only comes the right time. You must go through affliction.
Lazima upitie hali ngumu, na baada ya kupitia hali hii atakupatia ushuhuda.
And after you go through affliction, he will give you a testimony. You must go through pain to get a testimony.
Lazima upitie uchungu ili upate ushuhuda.
You must go through lack to understand that you have a God who provides.
Lazima upitie ukosefu ili uelewe ya kwamba tuna Mungu anayepeana.
You must go through hunger to appreciate whatever that God will give you.
Lazima upitie njaa ili utambue, ushukuru kile ambacho Mungu amekupatia.
Am I talking to somebody? Whatever you're going through, whatever you are going through, what you need, my brother, is just a staying power.
Chochote unachopitia, chochote unachopitia, unachohitaji ndugu yangu ni nguvu za kudumu.
Just stay put there.
Simama pale wima, wewe aenda kwa Mungu na utaona Yusufu
Hold on to the Lord, and you will see Joseph, for him to be called
ili aitwe
a minister, a prime minister in the land of Egypt,
waziri, waziri mkuu katika nchi ya Misri,
he needed a staying power.
alihitaji nguvu za kudumu.
He stayed through affliction.
Alipitia
He stayed through things.
magumu, lakini mwishowe
But ultimately, what God intended for him, the desire and the dream
yale Mungu aliyokusudia kwa ajili yake na ndoto na tamaa ya moyo wake ilitimizwa kwa sababu ya nguvu za kudumu.
of Joseph was fulfilled because of the staying power. David, for him to become king, he had a staying power.
Daudi ili awe mfalme alikuwa na nguvu za kudumu.
Saul was there persecuting him every day, but he was there because he knew the God who called him.
Sauli alikuwa pale akiwa anamkandamiza kila siku, lakini alikuwa pale kwa sababu alijua Mungu aliyemwita.
Friends, I want to tell you, if you only know the God who called you, you will have a staying power.
Wacheni niwaambie, ikiwa utajua tu Mungu yule aliyekuita, utakuwa na nguvu za kudumu.
You will stay there.
Utasimama pale.
In pain, you will stay there.
Kwa machungu utasimama pale.
In persecution, you will stay there.
Kwa
In sickness, you will stay there.
magonjwa utasimama pale.
Hallelujah.
Haleluya.
May God give you a staying power that you may be able to see the fulfillment
Mungu akupatie nguvu za kudumu ili uweze kuona utimilizo ya mwito ambao Mungu amekuita.
of the calling that God has called you. In the book of Jeremiah 29,
Katika kitabu cha Yeremia 29
verse number 4,
mstari wa 4,
listen to these sweet words as we close.
tunapomalizia
I'll be praying for one or two people here
nitakuwa naombea mtu mmoja ama wawili hapa,
because God needs to give you a staying power.
kwa sababu Mungu anahitaji kupatia nguvu za kudumu.
Verse number 4, my brother, read.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka, niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli.
Continue up to verse number 6.
Jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Oweni wake mkazae wana na binti. Kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thus says the Lord of hosts, the God of Israel, to all the exile whom I have sent into exile from Egypt to Babylon. It's God who sent them away to Babylon.
Ni Mungu aliyewapeleka Babeli.
You might be in your Babel today.
Unaweza kuwa Babeli yako leo.
You might be going through hard times today.
Unaweza kuwa unapitia hali ngumu leo hii.
And you might be thinking that because of so and so.
Na unaweza kuwa unafikiria kwamba ni kwa sababu ya fulani.
But God has just taken you to your exile.
Lakini Mungu amekupeleka pale mateka.
And in that exile,
Na katika ule maisha ya mateka,
God is going to cause a testimony to come out of you.
Mungu anaenda kusababisha ushuhuda upatikane kwako.
Listen to what God is saying.
Sikiza yale Mungu anayosema.
Build houses and live in them.
Jengeni nyumba na muishi ndani.
Don't stay in your wilderness, whining and whining, complaining that I wish I was at home.
Msikae katika nyika yenu mkilalamika na kunung'unika, mkilalamika ya kwamba mimi
I wish I was in America.
afadhali ningekuwa Amerika, pengine ningezaliwa katika familia.
I wish I was born in that family. God is saying, even in that exile,
Mungu anasema hata katika ule utumwa nanena na wewe, katika nyika yako, katika magonjwa yako, katika shida yako, mimi niliyekutuma pale, nataka kunena na wewe katika hiyo nyika, katika huo utumwa, jenga nyumba.
I am speaking to you. In your wilderness, in your sickness, in your problem, I am the one who sent you there. And I want to speak to you. In that wilderness, in that exile, build out a house. Hallelujah.
Haleluya.
We are not going to give up.
Hatutakata tamaa.
We are not giving up.
Hatukati tamaa.
Even in the wilderness, in our pain, in our sorrow,
Hata katika nyika, katika machungu yetu, katika shida yetu, tunajenga nyumba katika jina la Yesu.
we are building houses in Jesus' name. Am I here an amen? We are building houses in Jesus' name.
Tunajenga nyumba katika jina la Yesu.
Even in this situation where things are negative, at the word of God, God is speaking to us.
Hata katika hali hii, mambo yakiwa yananena kinyume kwa neno la Mungu, Mungu ananena nasi.
Even during this particular pandemic, God is speaking to somebody.
Hata kupitia hili, Mungu ananena na mtu, jenga nyumba na uishi ndani ya hiyo nyumba katika jina la Yesu.
Build up a house and stay in there. In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
Somebody is waiting for God to build him a house.
Mtu anangojea Mungu amjengee nyumba, lakini Mungu anasema ni jukumu lako uinuke na ujenge nyumba ili uishi pale.
But God is saying, it's your responsibility to wake up and build a house for you to stay there. He has given you the capacity. He has given you everything.
Amekupatia uwezo, amekupatia kila kitu.
What do you need? You need the word of God.
Unahitaji nini? Neno la Mungu.
You only need the word of God to move to the next level.
Unahitaji tu neno la Mungu ili usonge katika kiwango chako.
And this is what God is saying.
Na hichi ndicho Mungu anasema, jenga nyumba hata katika hiyo nyika, hata katika huo ukubwa, hata katika machungu, jenga nyumba katika jina la Yesu.
Build up a house. Even in that wilderness, even in that exile, even in that pain, build up a house in Jesus' name. If you are here and you have not received that grace, I declare that grace in your life.
Ukiwa hapa na hujapokea hiyo, natangaza neema hiyo maishani mwako.
May you build up a house in Jesus' name.
Jenge nyumba katika jina la Yesu.
May you build up that house even in this wilderness.
Jenge nyumba hata katika hii nyika.
May God give you grace to build a house and you will stay there in Jesus' name.
Mungu akupe neema kujenga nyumba na utaishi katika jina la Yesu.
Give a hand clap offering to the Lord.
Pigie Yesu makofi.
Listen to these sweet words.
Sikiza maneno haya mazuri.
God continued to command,
Mungu akaendelea kutoa amri,
even as you stay in that Babylon,
na utakapoishi pale Babeli,
plant a garden
panda mimea
and eat their produce.
mkale matunda yake.
Hallelujah.
Haleluya.
May God give you grace to plant a garden.
Mungu akupatie neema upande matunda.
May God give you grace to plant a garden.
Mungu akupatie neema upande bustani.
You are going to plant a garden and it will not wither.
Utapanda bustani na haitakauka.
Am I speaking to somebody?
Je, nanena na mtu?
He will give you grace to plant a garden and it will not wither.
Atakupa neema ya kupanda bustani na haitanyauka.
You will eat the produce thereof.
Utakula matunda yake.
There are people who plant gardens.
Kuna watu wanaopanda bustani,
In other words, there are people who go to work.
ingawaje kuna watu waendao kazi, wanang'ang'ana na kufanya kazi, na hatima yake kazi hiyo
They toil and work. And by the end of the day, that work is not profitable.
si ya manufaa kwao.
But I speak to you.
Lakini nanena na wewe, Mungu akupatie neema ya kupanda bustani na upande kupanda matunda yake katika jina la Yesu.
May God give you grace to plant a garden that you may eat out of it. In Jesus' name. May you receive that grace.
Pokea neema hii.
Hallelujah.
Haleluya.
In your Babel, God is giving grace.
Katika Babeli yako Mungu anakupatia neema.
In your exile, you are receiving it.
Katika utumwa wako unapokea.
Hallelujah.
Haleluya.
Give a hand clap offering to the Lord.
Pigie Bwana makofi.
Take wives. Hallelujah.
Chukueni wake na muwe na vijana na mabinti.
And have sons. And have daughters. May God give you grace to produce.
Mungu akupatie neema ya kuzalisha katika jina la Yesu.
In Jesus' name. May God give you grace to produce.
Mungu akupatie neema ya kuzalisha.
If you're here, you are a young man, I speak to you.
Ukiwa hapa na wewe ni kijana, na nena na wewe, Mungu akupatie neema ya kupata mke na uwe na wana na mabinti.
May God give you grace to take wives and have sons and daughters. May you take wives for your sons.
Upate mke kwa wana wako.
Hallelujah.
Haleluya.
For the fathers in the house and the mothers in the house, may you receive the grace to give wives to your sons
Kwa mababa katika nyumba na mama katika nyumba, pokea neema. Patia wana wako wake
and give your daughters in marriage,
na kupeana mabinti zako kwa ndoa,
that they may bear sons and daughters.
ili nao wakazae watoto wa kiume na wa kike katika jina la Yesu.
In Jesus' name, may you receive that grace.
Pokea hiyo neema, tembea katika hiyo neema.
May you walk in that grace. As fathers in this house, we are going to give our daughters and our sons into marriage.
Kama baba katika nyumba hii, tapeana mabinti zetu na wana wetu kwa ndoa.
Hallelujah.
Haleluya.
May God give you that grace.
Mungu akupatie hiyo neema.
Let's stand on our feet as we close this session.
Simame kwa miguu yetu tunapofunga kipindi hiki,
Then I'll be praying for one or two people here. I feel that I want to pray.
na nitakuwa naombea watu wawili.
Just lift up your hands as you tap into the grace of the Lord.
Inua mikono yako unapogusa upako wa Mungu.
I want us to read again that verse as you lift your hands up.
Nataka tusome tena mstari huu tunapoinua mikono yetu,
And let this be your word in Jesus' name.
na ulichukue kama neno lako katika jina la Yesu.
God is giving us a staying power.
Mungu anatupatia nguvu na uwezo wa kudumu.
We are going to stay until we see the fulfillment of the promises of the Lord.
Tutasimama hadi tuone udhihirisho wa ahadi za Mungu.
Thus says the Lord of hosts, the God of Israel.
Bwana Jeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi:
to all the exile who I have sent into the exile from Jerusalem to Babylon.
kwa mateka wote waliochukuliwa niliwafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli.
Verse number 5, this is your portion, receive it in Jesus' name.
Mstari wa 5, hii ni sehemu yako, ipokee katika jina la Yesu.
Build houses and live in them.
Jengeni nyumba mkakae ndani yake,
Plant gardens and eat their produce.
kapandeni bustani mkale matunda yake.
Take wives and have sons and daughters.
Oeni wake mkazae wana na mabinti,
Take wives for your sons and give your daughters in marriage,
kawaozeni wake wana wenu,
that they may bear sons and daughters.
mkawaoze waume mabinti zenu,
Multiply there
mkaongezeke huko,
and do not decrease.
wala msipungue, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. May God give you grace to multiply.
Mungu akupatie neema, chochote utakachogusa wacha kikazidishwe katika jina kuu la Yesu.
Whatever you lay hands on, may it multiply. In the mighty name of Jesus. May you walk in that grace.
Tembea katika hiyo neema.
This is our year of progress and prosperity.
Huu ni mwaka wetu wa ufanisi na kukua.
Before the end of this year, I prophesy in your life, may these scriptures be life in your life.
Kabla ya mwisho wa mwaka huu, natoa unabii maishani mwako. Wacha maandiko haya yawe hai maishani mwako.
May these scriptures be life in your family.
Wacha maandiko haya yawe hai katika familia.
Receive that portion in Jesus' holy name.
Pokea sehemu hii katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Father God, I bless you.
Baba Mungu, nakubariki.
I exalt your holy name.
Ninaliinua jina lako takatifu.
I bless your people.
Ninabariki watu wako.
Let them walk under this grace in the mighty name of Jesus.
Wacha watembee katika neema hii katika jina kuu la Yesu.
Father, I want to thank you for the minister of the word.
Nataka kushukuru kwa mhubiri.
God, I pray for more grace over his life.
Baba, naomba neema kuu juu ya maisha yake,
And anyone that has stepped in this church,
na yoyote aliyekanyaga katika kanisa hili, nanena neema juu ya maisha yake.
I speak grace over their life. We are not leaving this place the same way we came.
Hatutoki mahali hapa jinsi ile tulivyokuja.
As we begin the month of September, let this be our month of grace.
Tunapoanza mwezi huu wa 9, wacha uwe mwezi wetu wa neema.
May this be a month of our peace.
Wacha uwe mwezi wa amani.
And may this month be our month of progress and even prosperity.
Wacha mwezi huu uwe mwezi wa ufanisi na ukukua.
We receive it in Jesus' name.
Tunaipokea katika jina la Yesu, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. And all the church said, and all the church said, hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
As we continue standing,
Tunapoendelea, tafadhali msimame.
I want to ask the praise team to come here.
Tafadhali wanasifa na ibada, njooni huku mbele.
I want to pray for somebody.
Nataka kumwombea mtu.
Thank you, Jesus. Just lift up your hands.
Asante. Inua mikono yako juu.
I want us to worship together in one number.
Nataka tuabudu.